Tunalaani tendo hilo, tunalaani kwa nguvu zote kwamba polisi au chombo chochote cha dola kisitumie madaraka vibaya, usitumie mamlaka vibaya. Kama wanaona ni tatizo, wakimbilie mahakamani.
Mgomo wetu kwa tathmini, inaonekana kuna walimu wengine wanaendelea kufundisha na kuna walimu wengine wametishwa na polisi. Kwanza ni makosa kwenda kwenye vituo vya kazi, kwa sababu sheria tuliyoitumia tumetumia walimu wasiende makazini. Kwa hiyo wale waliopiga kura kuunga mkono wanapoonekana kazini wanatenda kosa.
Baadhi ya watendaji wa serikali na walimu mkoa wa Mwanza ambao hawakuwa tayari kutaja majina yao wanazungumziaje mgomo huo?
Kwanza kwa ufupi, mimi sio msemaji wa mgomo katika wilaya ya Misungwi. Msemaji wapo.
Kuhusu mgomo wa leo tunaunga mkono. Walimu tunafundisha katika mazingira magumu mno. Mfano, hakuna vifaa vya kufundisha na kujifunzia mashuleni, madawati na vitu vingi tu ni matatizo. Vile vile mishahara yetu ni midogo, haikizi kabisa na gharama za maisha sasa hivi. Sukari tu ni shilingi karibia 3000 kilo. Wewe unapata mshahara wa shilingi 200,000. Huo mshahara haukutosha kabisa katika kutatua matatizo yako hayo.
Katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera, mkuu wa wilaya amewaagiza maafisa elimu kufundisha wanafunzi wanaotarajia kufanya mtihani wa taifa darasa la 7 wakati serikali ikishughulikia mgomo wa walimu unaoendelea hapa nchini.
Nitahakikisha hata maafisa elimu shule za sekondari, maafisa elimu shule za msingi, nitawachomoa kule ofisini waje wafundishe. Ndio. Lakini kuhakikisha kwamba haitawasumbua. Maana hao ni wanafunzi wa darasa la 7 wanatakiwa kufanya mtihani kesho kutwa. Lakini hata maafisa elimu sasa hivi walioko maofisini watakuja kuwafundisha wakati serikali inatafuta ufumbuzi wa jambo hili. Sawa eh? Ndio. Kutangaza mgomo hawawatendei haki nyewe wanafunzi. Ndio. Kwa hiyo serikali inaendelea kushughulikia jambo hili. Nachowaomba ni kuwa watulivu. Ndio. Nitapita kwenye shule zote za primary na sekondari katika wilaya yetu ya Muleba.
Baada ya kujionea hali halisi katika wilaya ya Muleba katika mji wa Bukoba uliopo makao makuu ya mkoa wa Kagera, viongozi wa serikali wanabainisha athari za mgomo katika mkoa wa Kagera.
Kuna shule zilizokutwa na walimu wakuu tu na shule nyingine zilikutwa na